Anaenda anaenda, kifika wakati wenyewe unamweleza, umekumbuka uliniuliza ya saluna kan mahid, ndio muda wenyewe. Mtu atajitaharisha hivi, ndio hivi na hivi. Tumeelewana? Lakini jamaa zetu kule wanadai watoto wa miaka mingapi? 5. Waambiwe kabisa hivi hivi hivi. Kwa nini waambiwe? Sababu katika malengo ya Freemason, kila unavyofanya maasi, tumeelewana, unapanda nini? Daraja. Kinyume cha maasi ni nini? Eh? Pa, nini? Pa. Kila unavyofanya taa unapanda, unateremka nini? Sababu gani? Freemason ana direct mkataba na nani? Na Ibilisi laanatullahi alayhi. Mkimwona mtu anaifanya hivi, tumeelewana? Ujue huyo ukishakutana na nani? Kakutana na nani? Na Ibilisi, na ameshafunga mkataba rasmi. Kuna wengine almradi mtihani. Yaani ni alama nyingi nyingi, watu wanajua kwamba huyu yupo katika, kila anavyoonyesha vidole, tumeelewana, wenzio wanajua huyu yupo daraja la chini yangu, huyu yupo daraja la juu yangu, huyu yupo daraja la langu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo Freemason kupanda daraja, unapanda daraja kwa kufanya maasi. Taa kubwa ni nini jamani? Tulisema jana. Taa kubwa ni nini? Ni tauhidi. Na ndio maana amri ikaja watu wafanye tauhidi, na ikaja nahi nini? Ya shirki. Ndio maana ukawakuta kinyume cha tauhidi, mtu anaenda kufanyishwa mambo yao, anatafutwa msahafu, anatafutwa mtu wa hedhi, analeta hiyo damu yake ichanganywe na maziwa, ananyweshwa mtu, ichanganywe na maziwa, ipakwe wapi? Kwenye msaa. Yaani kufuru tupu. Sababu ni kinyume cha nini? Cha nini? Cha tauhid. Cha tauhid. Haya, kitu gani kilichokatazwa sana baada ya shirki? Zina. Tumeelewana? Kilichokatazwa sana ni baada ya zina, ni zina baada ya shirki. Na kitu gani kimeamrishwa sana? Ndoa. Haya, tufanye vitu mafutuhu. Zina, watu wakizini, ndoa itafanya nini? Itakufa. Si ndio wanasema ya nini ufuge ng'ombe na hali ya kuwa maziwa wanywa? Hamjapata kusikia? Nioe ya nini wakati napata pahala pa kwenda kuburudika? Almradi vitu kama hivyo. Usione hivyo. Haya ni mambo kwamba watu wanakaa kwamba jamani, leo tunazungumzia ni Freemason. Usulu sunna inawekwa kando, usulu tarbia inawekwa kando, tunaondoka na usulu Freemason. Inapigwa usul Freemason. Baada ya kupigwa usuli Freemason, mnaenda daraja la pili, mnaenda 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 mpaka mtawala na mpinzani watakosa dalili ya kukusuta kwamba wao si nani, si mawakala wa nani, wa Freemason. Lakini tukifanya haya, inaomba tuyafanye hadharani, sio kwa watu wangapi, wawili. Sababu pale tunaamua kufanya nini? Kumtoa paka wapi? Kirobani. Watu wamuone ukubwa wake. Sababu yawezekana baada ya watu kutoka ukumbini, mtu anaenda kupigwa risasi barabarani. Kwa hiyo kumbe watu wamuone nini? Paka ukubwa wake alipotolewa kirobani. Hata kama mtu katapigwa risasi baadaye, ujumbe umefanya umeshafika. Mimi naamini, nahofia sana, naamini huenda nikaja nikapigwa risasi, na nitapigwa risasi au nipigwe risasi na wenye kuingia msikitini wenyewe, au nipigwe risasi na mawakala wa nani? Wa Freemason. Hilo muda wote naamini litakuja kutokeza. Nikisema hivyo isikutishe mkaona do, akija kuwa mkwe wa mtu huyu Anamwacha mwanawe nani? Kizuka. Kwani hao waliobaki vizuka hivyo, mama yangu amefariki ni kizuka tu. Mumewe, yani baba yangu alitoa paka kirobani. Alitoa paka kirobani. Kizuka wetu wa jirani hapa, mumewe katoa paka kirobani. Uzuka ni jambo jengine na paka kirobani jambo jengine. Tizama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamtoa paka kirobani, kafa kwa ugonjwa. Au vipi jamani? Kumtoa paka kirobani sio kufa kwa risasi, ila tunahofia kwamba sababu dalili zipo wazi sana na watu wamewahi kunifuata wakanieleza jihadhari sana, jihadhari sana. Na ndio maana nilipofika hapa nikaona ni jihadhari sana, nikajihadhari kwa nia zote na aina zote, lakini nikashangaa nikafika kwenye vyombo vya habari mtihani. Sababu nilipokosea, sababu nilihadharishwa sana kwamba jihadhari sana mara hii. Na baada ya gazeti kutoka wakanifuata, kwani hukuzingatia yale tuliyokueleza? Nikawaeleza, kamuulizeni fulani siku zote anashiriki. Wakamfuata mmoja mmoja, wakamfuata. Wakaenda akamuuliza, kwani inakuwaje? Amewahi kukuelezeni darasani mambo yaliyopitikana tokea aanze hii fikra? Akasema hajaelezapo chochote, sababu ni wandani wangu huyo waliyemfuata ni mwandani wangu, anajua yote yaliyonipata tokea nianze nini fikra. Akasema hajaelezapo chochote. Allah nijalie tu ipokeze. Kwa hiyo watu ndio wakaridhika, lakini watu walininunia wakasema, basi kumbe wewe hukubaliane na ushauri wetu, tulikuambia hivyo. Kwa hiyo mimi naamini nilikuja nikapigwa risasi, lakini si tatizo. Wangapi wamepigwa risasi jamani? Tulikuwa tunazungumzia nini? Manhaj, na tukafahamisha kwamba inaenda kwa kuzingatia nini? Umri wa mtu na nini? Na elimu alionayo. Tizameni sasa hivi tunaanza kuzungumza waziwazi Freemason, tunaanza kuzungumza waziwazi kwamba nani mtawala na mpinzani ni nani? Ni mawakala. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tufanye nini? Hatuzungumzi, tujalie tunge yazungumza haya tu kule bububu kukuelezeni ya kafu si ndio hao hao mawakala. Wengi wenu wangekimbia siku ya kuja. Sababu kadi zipo, mnazo hasa, mnazo. Ila sasa hivi mnaanza kujishauri kwamba sijui ni itupe.
Hatuna sisi.
Allah tuwekee wepesi. Haya, tunaingia katika mafuhumu ya sasa hivi ya nini? Ya manhaj. Hiyo silikuwa ni mafuhumu ya zamani ya manhaj. Mafuhumu ya sasa hivi ya manhaji. Huyo ni mwanawe manhaji wa pili. Tumeelewana jamani? Kuanzia sasa hivi tuwe tunawataja wana na ni watoto wa nani. Tupo pamoja? Mafuhumu ya manhaji ya sasa hivi ni mwanawe manhaji wangapi? Wa pili. Sababu hicho ni kichwa cha habari kidogo tu. Mimi barabarani nakatiza kwa tahadhari asije mtu akaja akanigonga kimakusudi. Akadai breki zilikuwa hazipo, kumbe alinikusudia. Sasa hivi manhaj, watu wakisema manhaj wanakusudia mambo yale atayoamua mwalimu amsomeshe mwanafunzi. Bila shaka huku azingatia nini? Kiwango cha elimu yake na umri wake pia.
Ila tu mkifika hapo mwisho, ila tu mnieleze. Kuna mambo ya ziada, ila tu kuna mambo ya ziada, hapo ndio mtaponieleza. Tayari? Si unaona tumesema ila tu kuna mambo ya ziada. Mpaka hapa si tumeleta ile ile nini? Mafumu ya juu au vipi? Nayo ni yafuatayo, andika sasa hapo. Nayo ni yafuatayo. Yaani hayo ya ziada. Wapate salamu vizuri na nini. Kuna watu wamezungumzia Freemason lakini nitaondoka miondoko mingine. Tupo kwenye pointi gani?
Mfumo ya manhaji.
Mafhumu ya manhaj.
Niombeni dua inshallah, mimi muda wote. Si nimekueleza ni juzi kwamba nitaondoka baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani naondoka narudi chuoni. Tumezungumzia tukasema mambo ya ziada yafuatayo ni haya. Tu pamoja. Moja, wasaili taalimu. Tatu, mbili, nishatat lati yushariku fiha
Eh? Nashatat.
nishatat. Nishatat nini?
Changamfu.
Ina maana mbili. Nishatat uchangamfu, au zile tenda ulizozipanga, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya. Tumeelewana jamani?
Nashatat allati.
Yushariku fiha atalamid. Tenda zile unazozipanga watazitekeleza wanafunzi wote kwa kushirikiana. Tumeelewana jamani? Tatu, al-imtihanati wa asalib takyim. Al-imtihanati wa asalib takyim. Mitihani,
Wasili.
asalib takyim, mitihani na staili za ukaguzi. Ukaguzi wa njia mbili, kusahihisha mitihani moja.
La mwisho nini?
Takyim.
Waqaf.
Kwa kafu. Takyimu. Takyimu na njia mbili. Njia ya kwanza Ni kutunga huo mtihani kwa lengo la kutizama kiwango chao. Njia ya pili, baada ya kusahihisha mtihani unatizama, je, wamejibu hasa ulivyotarajia kwamba kiwango chao ndicho, au wamejibu kwa kiwango ambacho hukutarajia, wamekuja na kiwango cha juu sana.
Ya kusainisha. Rudia tena, baada ya kusainisha.
Baada
Ya kusainisha.
watizama, hii ni pointi yangu hiyo kwani.
Ya pili.
Baada ya kusainisha unatizama hicho kiwango walichojibu mtihani ni kile kile kiwango cha ulivyotarajia, yani style ya usomeshaji wako. Yani kivipi mnajua? Ni kwamba darasani si kunakuwa wazuri na wabovu. Unashangaa hata yule mbovu, tumeelewana, kapata 70, na hali ya kuwa wewe mwenyewe ulishakia hasa kwamba hata wale wazuri waweza wakapata 60. Tumeelewana jamani? Si ndio ukasikia watu wakaanza kuhoji, kwani mtihani haukuvuja jamani? Hata na huyu amepasi. Tumeelewana? Sasa utapokuta kwamba mtihani haukuvuja na huyu mbovu kapata 70, unaelewa kwamba da, yawezekana miondoko ninayoisomeshea ni miondoko yenye ufanisi mkubwa. Sababu mwanafunzi fulani alivyoletwa hapa alikuwa kiwango chake kipo vipi?
Chini.
Kipo chini. Kiasi ambacho hata mzee wake akisikia mwanawe kapata 70, kapata 70 mara hii Na hali ya kuwa mwanawe ni 52, 51. Tumeelewana jamani? Mama mtu aweza asiamini akaona kwamba pengine ni propaganda tu mumeamua kumpatia hizo marks ili asimtoe mwanawe ni wapi? Hapo. Na kinyume chake, unaweza ukashangaa ukasema nitunge mtihani mlaini wanafunzi wangu wasifanye nini?
Sifuri.
Wasifeli. Lakini ukashangaa na yule mzuri akafanya nini?
Sifuri.
Akafeli. Si mnaona kama mtihani wetu tuliofanya niliutunga ni mlaini. Ule wa mwanzo uliopotea, natumai umepotea ajili ya kuwa Allah aliona kwamba huu bora jamaa ukose. Sasa nimeenda kuupata jana. Nikatunga ule ule dakika hiyo hiyo na nini na nini. Tena nikashangaa mkaenda mkadondoka. 3 au 4. Taraik tadris. Ni 4.
Nini kutoka wapi?
Na
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
ni watoto wa manhaji hawa.
Sio
Hawa ni watoto wa manhaji hadithi. Tumeelewana jamani?
Tena
Hawa ni watoto wa manhaji hadithi. Tupo pamoja?
tukifikia katika takyimu bado ndio maana tukashangaa.
Taraik tadris. Hiyo ni 4 5.
Nne.
5.
Sawa, nne.
Ndio nakuja na 5.
Nyingine sasa
5. 5 awamil musaid. Awamil musaid. Awamil musaida. Musaidatu. Awamil musaida. Tayari hizi awamil musaida nini?
vitendea kazi na msaada.
Vitendea ngoja. Vitendea kazi wasaili.
Awamil sio vitendea kazi. Awamil sio vitendea kazi.
Ngoja kidogo. Vitendea kazi ni nini hapa? Hapo hii wasaili taalimia ndio nini? Tafsiri yake ma.
Zile njia Njia zile utakazopita.
Eh? Ndio vitendea kazi vyenyewe. Okay. Wasaili na ina maana mbili. Maana ya kwanza njia, maana tujalie wasila kwenda Pemba ni nini? Ni ndege au nini?
Vyote vile.
Au boti. Tumeelewana? Wasila ya kupata elimu ni nini?
Kusoma.
Ni lugha. Tumeelewana? Na macho. Tumeelewana? Haya. Hizi awamili anayokusudia, tupo pamoja? Fungua mabano. Hizi awamili musaida.